Wapendwa taifa la Mungu, Jumapili ya leo inatutafakarisha juu ya imani yetu, ya kwamba imani yetu ni safari, imani yetu ni mapito, na ni mapito ya kutoka gizani kwenda kwenye nuru. Kila anayemwamini Kristo hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ni maneno tunayosikia katika sura ya 8 kwenye ile aya ya 12 ya kwamba Yesu anajitaja kwamba yeye ni nuru, yeye ni nuru, ni mwanga. Kwa hiyo basi leo hii simulizi tunayoipata katika Injili ya Yohana kwenye hii sura ya 9, Bwana wetu Yesu Kristo anataka kuonyesha ni kwa vipi yeye ni nuru. Na kama yeye ni nuru, sisi tunatembea kutoka gizani kumwelekea yule aliye nuru. Na safari hii ya mfungo wetu wa Kwaresma tunajitafakari, tunajitafiti, tunajizatiti, tunataka kuchunguza maisha yetu tuone sisi tuko wapi. Bado tuko gizani, bado tuko usingizini, bado tuko usiku, wakati mchana u wazi. Na kitu ambacho kinafanyika mchana, kama anavyosema Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mtu anayetenda mchana anatenda vyema na anayetenda usiku hana uhakika. Ndiyo hasa mafundisho tunayoyapata katika Jumapili ya leo ya kwamba sisi tunaomfuata Kristo ni watu wanaofuata nuru. Lakini tunapitia mapito mbalimbali katika maisha yetu, katika hatua mbalimbali za maisha yetu. Naweza ukafika mahali ukaona usione kitu, yaani uko gizani, huoni mbele wala nyuma. Japokuwa sisi tuna macho, japokuwa ni mchana, japokuwa kila kitu kiko wazi, lakini sisi hatuoni. Na kuona ni verbi ya kuelewa, ni tendo la kuelewa. Kwa hiyo ndio maana tunasema naona hivi, na sio kwamba unatazama. Unaweza ukawa unatazama lakini huoni. Unaweza ukawa unatembea lakini hujui unaenda wapi. Kwa hiyo leo hii tunaelekezwa kama kweli safari yetu ya imani kutoka katika giza kwenda kwenye nuru, tumwangalie yeye aliye nuru. Somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli, kinaturudisha katika uteuzi wa Daudi kama mfalme wa Israeli. Na kama tunavyojua, Daudi ndiye mrithi, ndiye baba wa Masia, ndiye Masia kweli, na Kristo ni Masia, ametoka katika ukoo wa Daudi. Ndio maana katika Jumapili hii tunarudishwa huko ya kwamba sisi ni kama Masia Daudi aliyepakwa mafuta. Tunakumbushwa ya kwamba ubatizo tuliopokea tuliteuliwa kama Daudi.
Ubatizo tulioupokea, kipaimara, sakramenti zingine tunazozipokea kama Ekaristi Takatifu, kipaimara na upatanishi, tunazipokea kwa mastahili ya yule aliye Masia wa kweli. Kwa hivyo somo hilo, uteuzi wa Daudi, unatufundisha mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ya kwamba sisi wabatizwa na wapakwa mafuta, sisi ni wabatizwa na wapakwa mafuta, tumeteuliwa na Mungu, na tumeteuliwa hivyo sio kwa mastahili yetu, ila kwa upendeleo. Tumeteuliwa kwa neema. Hakuna mtu anayeweza kusimama mbele ya Mungu akasema anastahili chochote. Na waraka wa Paulo, waraka wa kwanza kwa Wakorintho, anafafanua jambo hilo, anasema Mungu kawaida anachagua vitu vidogo, vitu vya mwisho. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho, alikuwa amesahaulika karibu na baba yake. Aliposema walete watoto wako wote, aliwaleta wote, akamsahau yule wa mwisho ambaye alikuwa anachunga kondoo kule nyikani. Mungu anachagua vile vya mwisho, vile ambavyo ulimwengu na vidharau, yeye Mungu anateua vile, sio kwa mastahili yao, bali kwa sababu Mungu anataka kuonyesha bila ambavyo ulimwengu unaviona vya maana, wale ambao watu ambao wanaonekana ni maarufu, watu ambao ni mashuhuri, watu ambao ni warembo, watu ambao wana hela, ambao katika ulimwengu wa sasa watu wote wanatamani kuwa kama wao. Hao wanaonyesha kwamba Mungu anateua vile vidogo, anateua vile vinyonge. Katika sura ya kwanza aya hiyo ya 28 na 29, ili aweze kujionyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana swali la wafuasi wake Yesu hapo mwanzoni wanapomuona huyo mtu ambaye ni kipofu toka kuzaliwa, toka tumboni mwa mama yake, akamwambia nani alikuwa ametenda dhambi, yeye mwenyewe au wazazi wake? Bwana wetu Yesu Kristo anawajibu, anasema wala hawakutenda dhambi, ila utukufu wa Mungu upate kudhihirika, ila utukufu wa Mungu upate kudhihirika. Kwa hiyo tumeteuliwa kwa neema. Jinsi tuko hivi, jinsi tulivyo, kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo mtu asije akajivuna mbele ya Mungu hata siku moja. Ndio maana Samueli anamwambia baba yake Daudi ya kwamba Mungu haangalii kama wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaangalia yale yanayoonekana nje, lakini Mungu anaangalia undani wa mioyo yetu. Kwa hivyo tunaalikwa tujifunze fadhila ya unyenyekevu. Fadhila ya unyenyekevu. Unyenyekevu sio unyonge. Unyenyekevu ni kuwa jinsi tulivyo mbele ya Mungu, kutambua ya kwamba sisi ni viumbe, ya kwamba kila kitu tulicho nacho na sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Huo ndio unyenyekevu. Kwa sababu mara nyingi tukifanikiwa kidogo au tukipata furaha katika ulimwengu huu, basi tunajitutumua, tunaweza hata tukawakandamiza watu wengine, tukasahau hayo yote tumepewa kwa upendeleo. Leo hii tujifunze kumshukuru Mungu, Na utukufu wa Mungu, yale yote tuliyonayo na sisi wenyewe ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo hii tunapotafakarisha juu ya safari yetu kutoka kwenye giza kuelekea kwenye mwanga, tunatafakarisha juu ya upendeleo wa Mungu. Upendeleo wa Mungu. Na katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anaongea juu ya mifano mbalimbali ambayo ilitokea. Kulikuwa na watu wasio na wakati katika Israeli. Kwa nini aliponya huyo? Hapo tunaongea Injili ya Yohana ambaye anaongea kwa ishara, lakini siku hizi za karibuni tulisoma Injili somo la yule jemadari Naamani aliyeponywa ukoma. Walikuwepo wakoma wangapi katika Israeli? Walikuwepo wengi, lakini akaponywa huyo Naamani jemadari wa kipagani ambaye wala hakuwa Mwisraeli. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha ya kwamba imani yetu ni zawadi. Imani yetu ni zawadi. Ni zawadi, lakini ambayo inabidi tuifanyie kazi, inabidi tupitie hatua kama alivyopitia huyu mtu ambaye tunasimuliwa katika hadithi ya Injili ya leo. Amepitia hatua zipi? Kwanza, Yesu ndiye aliyemwona kwanza, wala hakumuomba Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alimwona, na wanafunzi wake akaongea juu yake. Kwa nini? Basi akaamua kumponya. Sisi tumepona, tumebatizwa, tumeondolewa dhambi ya asili, hatukuomba. Wachache wetu inabidi tuombe, lakini pia tunakumbushwa inabidi tuifanyie kazi. Aliweza kuponywa kwa kupakwa matope ambayo Yesu aliyachanganya na mate yake, akamwambia yule aende akaoshe macho yake katika hilo bakuli la Siloamu, ambaye hilo bakuli inaitwa Siloamu, aliyetumwa. Yohana anataka kutuambia nini? Ya kwamba huyo aliyeponywa ametumwa, lakini ametumwa na aliyetumwa kutoka kwa Baba mbinguni. Mtakatifu Agostino akitafakari juu ya Injili hiyo anatukumbusha ya kwamba aliyetumwa kweli ndiye Kristo, ambaye kama asingetumwa sisi wote tungekuwa bado tunalala mavumbini kwenye dhambi. Kwa hiyo imani yetu inabidi tuifanyie kazi, inabidi tuipalilie, na imani yetu inapaliliwa katika jumuiya, katika jumuiya ya Wakristo, katika kanisa, katika kanisa. Lakini tunaona kwamba huyu baada ya kuponywa anakutana na jirani zake, anakutana na wazazi wake, anakutana na Mafarisayo, wale ambao hawamsaidii kukuza imani yake, hawamsaidii kuendelea kumfuata Kristo, bali wanamuuliza maswali, wana challenge, wanamwambia wewe ni mwenye dhambi, wewe ni kama yule, huyo sio Masiha, mpaka wanamtupa nje ya sinagogi, wanamtupa nje ya sinagogi, wanamtupa nje ya jumuiya. Na yeye anapotupwa nje ya jumuiya, ndipo anapotambua kweli Kristo Kimbilio lake, yule aliyemponya. Tujiulize leo, tunatafakarishwa katika jumuiya zetu za Kikristo, katika jumuiya zetu, katika kanisa, katika familia zetu, tunasaidianaje kupeleka watu kwa Yesu, kuwaondoa katika giza la maisha yao na kuwapeleka kwenye mwanga? Au tunafanana kama wale Mafarisayo ambao wao ni kulaumu, wao ni kuhukumu, wanahukumu. Hata sisi mara nyingine tunaingia katika kishawishi kama hicho katika jumuiya zetu. Badala ya kusaidiana tunalaumiana, baada ya kusaidiana tunahukumiana, tunashtakiana, tunaingia katika njama, masengenyo na kadhalika ndani ya kanisa, mambo ya aibu. Na ndiyo maana basi Mtume Paulo katika ule waraka tuliosikia, waraka kwa Waefeso, anasema mambo ya aibu kama hayo yasisikike kamwe miongoni mwenu, kwa maana ninyi mmetoka gizani. Bwana Mungu ameondoa katika giza la dhambi, la mauti, la maovu, akawapeleka katika mwanga wake. Na anasema basi mkemee maovu yaliyomo katika jumuiya yenu, tukemee. Basi tuje katika maisha yetu ya kila siku ndani ya familia, hata ndani ya familia, mara ngapi tunakemea maovu? Mara ngapi sio kukemea kwa kuwakatisha watu tamaa, kwa mfano watoto wa vijana, bali kuwakemea na kuwasaidia, kuwaonyesha njia, kuwaonyesha nuru, kuwawashia mshumaa kwamba nuru ni huko, unakoelekea huko ni giza, unakoelekea huko ni kifo. Mara ngapi sisi tunachukua jukumu hilo? Mtume Paulo anatuhimiza, anasema kwamba msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali yakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Mambo gani ya aibu ambayo tunayaona kila siku na hatuthubutu hata kuinua kutamka chochote? Na methali moja ya huko nilikokaa anasema qui tacet consent, consent, qui tacet consent, manake anayenyamaza anakubaliana, anayenyamaza anakubaliana. Na sisi hivyo hivyo, bila kusema neno tunashiriki uovu wa wengine. Basi tusikie wito wa Mtume Paulo, anasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Basi wito wetu katika kipindi hiki cha Kwaresma, tuamke kutoka usingizini, tufufuke kutoka katika makaburi yetu, uozo wetu, madhambi yetu, aibu zetu, Kristo apate kutuangazia. Na tuendelee kumtegemea Mungu kwa bidii, tuendelee kusali, tuendelee kufunga, tuendelee kutenda mema, kwa maana kama tulivyoimba katika wimbo wa katikati, Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atatulaza, na yeye atatuongoza, atatuandalia meza ya mwili na damu yake, ndiyo komunio takatifu, komunio ya maisha yetu, na kikombe chetu kitafurika. Tukikaa na Bwana siku zote za maisha yetu, hatutapungukiwa na kitu. Basi tuendelee tusikate tamaa, hata kama tukianguka tena tuanguke, tuinuke, tuendelee kuangalia huyo ambaye ni nuru ya ulimwengu. Mungu ni mwema kila